Ya kiufundi kwa mwalimu kwa ladha yake anayoitumia.
Yeah, kwa sababu ukiangalia New City ana high defense, wachezaji wake wengi wakubwa. Kwa hivyo automatic mchezaji akiwa na futi kuanza 6 kwenda mbele kwenda 7, anakuwa kwa mchezaji mmoja kwa wawili. Kwa sababu mfano mimi na futi 3, wewe una futi 6 plus yangu, kwa hivyo unakuwa na umete tena kwa miliki wachezaji wawili kwa pamoja. Kwa hivyo ndio anatumia nafasi hiyo. Kwa angalia defense yake na tuheti, kwa hivyo anaweza kumiliki one against one. Kwa hivyo haki yake kucheza defense watatu.
Timu nyingi ambazo zipo hapa zinapataga shida sana kuwatumia wachezaji wa bara, lakini tunaona New City wamesajili wachezaji wengi kutokea bara katika dirisha dogo la usajili, wameingia kwenye mfumo na wanacheza vizuri kabisa. Hii ikoje?
Ya, unajua kwa sababu ya walimu, kwa sababu mwalimu timu za bara ukitaka wachezaji wa bara kuwatumia lazima iteke kama wanavyocheza New City. Ukifika kwenye center line automatic lazima ongeze speed, na msiangalie nyie mnaiteki wangapi, ndio wanavyooni hawa kwa sababu mpira kibaya wa Kitanzania kuliko mpira Kizanzibari wanavyocheza wao.
Matokeo yamekuwa sio magumu sana kwa Ujamaa katika hichi dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini New City wamedominate asilimia kubwa ya mchezo. Kitu gani Ujamaa ambacho anachokikosa katika eneo lao la katikati?
Ujamaa kwa wanavyocheza lazima wapige golini. Ujamaa wanafika golini kwa sababu kama nilivyokuambia defense ya New City wa Haiti. Kwa hivyo Haiti kupita yao lazima upige golini. Wao hawapigi golini. Kwa hivyo wanacheza fasi fupi fupi, lakini umaliziaji ovyo wanafika golini. Kufika golini kwao huwezi kuepuka defense, piga risk, wao hawa risk. Kwa hivyo unaona wanafika mpaka pale wanashindwa kupiga shoot. Wakija mimi naamini mechi wakipiga shoot wanaweza wakawachika wakapata goli la draw mechi.
Kitu gani labda kwa safu ya ushambuliaji labda kuongeza kukiboresha kama ungekuwa kwenye benchi la Ujamaa ili timu iweze kubadilika kwenye sehemu ya kushambulia?
Kwanza ndio yenu kwambia mimi, kwanza tukishambulia lazima tutimie watu wanne. Hawatimii wao watu wanne. Tofauti na New City. New City angalia kwa mpira mmoja watatu hakika wana running mbele. Waache wanani wa jamaa kama wamekuwa hawaamini kama huyu atapita. Kwa hivyo tukamsupport, wana machi amalize peke yake. Ndio inawasumbua sana hivyo.
Kipindi cha nyuma wakati nazungumza sema unavutiwa sana na timu ya Umoja Mbuzini. Sasa hivi New City kwa namna ambavyo cheza hujabadilisha karata yako?
Amebadilisha. Mimi maumbile yangu napenda wachezaji wenye height. Kwa hivyo sasa nimehamia hata mpira unacheza ndio mpira ukiangalia timu unafisha mimi lazima nakuwekeki. Hata ukinifunga mimi sikubali, lazima nikuwete. Ndio kama hawa. Ukiangalia huwezi kukuta mechi ukazidiwa kama unacheza mfumo huu. Kama timu hata timu ulikuwa unafundisha ukiangalia utafungwa, lakini ukija kuangalia mechi kama hujaangalia score hawa wanaongoza. Ndio mpira kileo, mpira kileo lazima uongeze pesi, ndio mpira kileo, ndio wanacheza mpira wa kileo hapa.
Kwa mabadiliko ambayo New City ameonyesha kwenye huu mzunguko wa pili, takribani sasa hivi ni mzunguko wa 20 kwenye mechi, lakini ni mzunguko wa duru la pili, unawatabiria vipi New City?
Kwa wanavyokwenda rhythm, naamini kwenye uhai na uzima ndio timu ya moja katika kupanda daraja moja hawa. Japo wanaongoza ligi lakini kwa hajabadilisha pesi. Timu zetu nyingi za Kizanzibari defense wala kusubirini. Kwa hivyo hawa wanakuetekini. Kwa hivyo mimi nakisubiri nikieteke automatic nitakupita. Sio umesimama, mimi nakuja, ndio wanavyowazidi watu wa New City. Kwa hivyo kama hujakamata huku kwenye center huku huwezi kuwakamata. Ndio maana wanawazidi wenzao kwa njia hiyo.
Na kumekuwa na ngumu kidogo kwa timu ambazo zinatokea mtaani moja kwa moja zikiingia ligi kuu zinaonekana zinashindwa kuleta ushindani na timu za mashirika na makampuni. New City unaweka wapi kama watapanda ligi kuu?
Ya, kwanza wa kwa sababu hapa usifiri watabakia hawa Premier mwakani hawa wachezaji. Watamaliza kwa kapanda ukaja kuangalia na wachezaji 8 tu. Wachezaji 5 washachukua timu nyingine. Kwanza wadomenti wachezaji wao wasitoke. Wakisha kudomenti afela wa plus waongeze wachezaji wazoefu, wachukue Tanzania bara, wachukue na walicheza Premier manake wa hapa waongezee, naamini timu itakuwa nzuri.
Wewe ni kocha mkongwe, kocha wa kikosi cha New City, kocha msaidizi, anaonekana yeye ndio muda wote anaitengeneza timu hii. Unamzungumzia wapi kwenye nafasi ya kocha?
Ya, unajua taaluma sasa mwalimu mkuu afanye kazi. Kazi yote afanya kama hawa. Mwalimu mkuu anatoa maelekezo, mwalimu msaidizi anafanya kazi. Kwa hivyo hapo huyu mwalimu wake mkuu anaonyesha mzuri zaidi, anampa wakafanya hivi, ndio unamuona anaenda kule. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kocha huyu, aendelee kusoma na kocha yake mkuu amsikilize, kwa sababu walimu wengi wasaidizi wanakuwa hapendi kusikiliza walimu wakuu. Anataka lazima I know. Angalia na kwa maana matokeo anopewa. Anapewa matokeo mazuri kwa sababu sio yeye peke yake, kuna benchi la ufundi linamsaidia. Kwa hivyo anapewa majukumu kwenda kupeleka, anapeleka sahihi. Kwa hivyo baada aweka mzuri kocha mzuri, kwa sababu mzuri kocha anapewa maelekezo haongezi, anapeleka yale yale. Ndio sasa kocha New City. Yeah.
Kocha, hali ya Ngome ni ngumu na mechi inayofuatia New City wakimaliza leo mechi wataisubiria Ngome kucheza hapa hapa katika uwanja wa Amani. Unaweza kaizungumzia itakuwa ni mechi ya namna gani kwa upande wa Ngome?
Mechi ngumu kwa upande wa Ngome kwa sababu unajua kwa unaongoza ligi half time unafungwa mechi 3 mfululizo. Kwa hivyo lazima kocha wangu Kamera lazima kwanza awaite wachezaji, awa mentali zao, awasome psychology kama tushamaliza mechi zile tushafungwa, kwa tuanze na mechi tunacheza nao mechi ya final, kwa sababu ndio mechi ya finali hiyo. Kwa sababu akifungwa na New City maana yake New City ana cross zaidi anaondoka huyo. Kwa hivyo kumzuia kwake lazima kwanza wachezaji awaite, awaambie Don't forget kilopita kishapita, tuanze tucheze nao vipi, washushe pressure. Mimi naamini mechi itakuwa nzuri.
Kitu gani ambacho unahisi kimeweza kaa kinawapoteza ngome? Nyinyi ni makocha, mnaona zaidi, mna macho ya kuona zaidi kwenye timu tofauti.
Ya psychology wamekosa mwalimu wa psychology kwa sababu mentali yao wachezaji imepungua sana baada ya kufunga mechi ya kwanza. Kwa hiyo sasa watoka ile mechi ya juzi mpaka mwisho wakataka erect kama nataka kufanya fujo, kwa sababu washachoka kimawazo. Kwa lazima wakae chini, kwa kwamba lazima wakae chini, wa timu yao nzuri, wakae chini wajadiliane sasa. Wachezaji wawaambie tumepita, tuanzeni kama mwanzo, tufanye kama ligi tunaanza upya. Mimi naamini wanaweza kupata matokeo.
Sasa kocha, kama ungekuwa una nafasi ya kusajili mchezaji mmoja kutoka New City, nani ungemsajili?
New City kama mimi ningesajili wachezaji wawili kama mimi, ningemsajili left huyu full nani huyu wing back moja na hold.
Wingback macho.
Kuna moja tu Harmony, kuna mtu hold pale anopiga pasi sana za kumpa huyu, kwa sababu pasi anapiga long pass yule. Anatoka mtu midfield moja anapiga pasi refu. Sasa ukitaka wawili wachukue wote wawili, ukimchukua huyu peke yake maana yake nani wa kumlisha huyu? Hana. Kwa hivyo nitakuwa na yule anomlisha. Kwa hivyo kuna maana nitachukua hold midfield na yeye huyu wings.
Asante sana kocha Mtiki Haji, asante sana kwa maoni yako.